Usalama katika kisiwa cha Lamu kwa wiki mbili sasa ndilo jambo ambalo linazungumziwa kote. Serikali sasa ikichukulia swala hili kwa umuhimu, kwani 5% ya uchumi wa taifa unatokana na utalii unaotokana na kisiwa hiki ambacho hutembelewa na watalii mashuhuri. Wasiwasi uliotanda Lamu, Manda na mpakani mwa Kenya na Somalia ukipelekea watalii kuanza kutoroka visiwa hivyo. Waziri Balala akiandaa mkutano wa dharura na wadau wa utalii kuondoa hofu.
If we in the industry create a panic and we raise that panic instead of channeling, even if there's an information, channel it correctly.
Japo serikali inaonekana kuanza kushughulikia hali ya usalama Lamu, wenyeji wanataka juhudi za ziada hasa baada ya kundi la Al-Shabaab kuwateka nyara watalii wawili na kumuua mmoja katika kipindi cha wiki 3 katika eneo la Lamu. Japo Balala alisisitiza kuzungumzia operesheni nzima inayoendelea kwa wakati huu huko Kismayo ya kukabiliana na watekaji nyara, alikiri mipangilio duni ya usalama ilichangia visa vya utekaji nyara vilivyoshuhudiwa hasa katika kisa cha kwanza ambapo mtalii wa Kiingereza alitekwa nyara na mumewe kuuawa.
The first incident was unfortunate, and yes, it went off hand. We couldn't catch up. The second incident took place, but this time, no incidents will take place.
Kisiwani Lamu hali ni tofauti na matamshi yake Waziri Balala. Wavuvi ndio waathiriwa wengine katika mkakati wa usalama ambao umewekwa na serikali. Hawa ambao huvua ndani ya bahari na pia nyakati za usiku, sasa marufuku imewekwa na shughuli ambayo ni riziki yao imewaletea karaha.
Ni hofu ya kuwekewa ma time kwamba tutoke 12 mpaka 12, na sisi tunavua kulingana usiku na asubuhi. Mara nyingi mchana huwa ni wavuvi wadogo wadogo, na mara nyingi usiku ni wale kuna kutafuta samaki wakubwa deep sea.
Na bei zitapanda sababu samaki hakuna. Kuanzia mbele samaki hakuna. Na sasa kafi hiyo ikiwa itaendelea itazidi kupoteza.
Wasiwasi wa serikali bado upo kwenye uvumi mwingi wenye kuenea kuhusiana na utalii wa eneo hili, na hapo kuonekana kunyoosha kidole cha lawama kwa muungano huu wa Kato. Angugi, KTN Leo, Nairobi.